Hivi karibuni tumeona mapicha mtandaoni, mama anapiga picha zisizo rasmi na bwana mmoja Mzimbabwe anaitwa Wicknell Chivayo. Mi nimeumia roho, imeniuma, imeniuma sana. Unajua rais wetu ni rais. Rais, naenda kwenye nchi za watu kukaa naye hapa na hapa, hapa na hapa, unashika hivi, unashika hivi. No! Lile jamaa limemzoea rais wetu katika namna, nimeona aibu na hasira na wivu mkubwa, kwa sababu rais wetu tulikuwa tumuonee wivu. Nizungumzie mgombea wa CCM sasa hivi asiyefuata utaratibu, no, nazungumzia rais ambaye ni taswira ya nchi yetu. Li mtu lina maskendo kila pahala, maskendo kila pahala, picha anapiga. Nauliza watu wa Ikulu, idara ya usalama, mkurugenzi DGIS, unakuwa wapi? Rais anapiga picha holela na majitu holela Ikulu. Kipindi fulani nilikuwa sijui ni Malawi ile au nilikuwa bungeni sikumbuki, alipo Mbowe alipotoka gerezani akaenda kuibukia Ikulu, nikaona picha Mbowe kapiga, yuko Mama Samia pale na Mbowe amekunja nne. Watu wa itifaki wa idara mko wapi? Yaani rais amekaa kawaida, normal posture, hafu Mbowe kati ya nne Ikulu hivi. Sasa ndio hili jamaa hili, huyu bwana Wicknell Chivayo amekaa Ikulu, amelalia kochi letu lile walipa kodi, kapiga na miguu namna hii, alafu Mama Samia amekaa hapa, picha ziko mtandaoni. Why? Why? I am very disappointed na mambo haya. Mnatweza heshima ya urais na rais na ikulu yetu. Ikulu ile sio ya kuingia wahuni. Unajua, siku moja Rais Museveni alitutumia ujumbe wa Tanzania, hatukumuelewa. Mtoto wa Rais Mama Samia alikwenda Uganda na ujumbe wa wafanyabiashara, anataka kwenda kule kuanzisha miradi ya kuzalisha umeme. Yule si mtoto wa Rais Abduli. Walipofika Uganda, Rais Museveni akaonana nao, wakapiga picha. Museveni akaziposti zile picha kwenye Instagram page ya Ikulu ya Uganda. Mimi kama mwanadiplomasia, tafsiri yake ya Rais Museveni kipindi kile ilikuwa kusema, nyi wa Tanzania, mzee wenu Nyerere alinisaidia mimi, mimi siwezi kushiriki katika matendo yanayowahujumu. Oneni mgeni aliyokuja kwangu leo, Abdul Hafiz sijui Amer yuko hapa Ikulu, kaja kuniona, anataka kuzalisha umeme hapa. Kwa kumbe, unajua Abdul mtoto wa rais, hatuwezi kuwatenganisha. Atakuwa anakaa Ikulu au mamake yuko Ikulu, hawezi kukosa kwenda Ikulu. Kwa na sisi Ikulu yetu kumbe tutashindwaje kusema sasa Ikulu wamekaa wafanyabiashara? Mimi sikubali, mimi sikubali. Na hii inanipeleka kwenye hoja nyingine ya kwamba inawezekana kuna mambo makubwa yanaendelea kwenye Ikulu yetu na kwa dhamana ya mamlaka ya urais ambayo ni lazima tuanze kuyafuatilia kwa karibu sana na kwa wasaidizi wake, ili siku ile mimi nisiyoijua atakapofika rais mwingine mwenye uchungu na maslahi mapana ya Tanzania, kila mwenye hesabu akaitoe na hatua stahiki zichukuliwe.